Katika hii video ningependa kushare kuna fursa ambayo mimi pamoja na kampuni yangu tumeitengeneza. Unaona? Hiyo fursa inaitwa Stori Zetu. Stori Zetu kwa maana ya hadithi, hadithi zetu. Yeah. So hii ni fursa kwa watunzi. Kama wewe ni mtunzi wa hadithi na una hadithi mbalimbali na una followers, unaona? Ya sisi kama kampuni ambayo tunashughulika na kutatua changamoto zilizopo katika jamii yetu. Kuna changamoto moja tuliona sana sana kwenye social medias. Kuna watunzi ambao very talented, huwa wanatengeneza story, wanazipost labda Facebook, unaona, au kwenye magrupu ya WhatsApp, unaona. Sasa managing, yani kile kitendo cha kumanage watu waliokuwa wamesubscribe kwenye hilo group inakuwa ni changamoto kweli kwao, unaona. Lakini pia vile vile unakuta labda mtu mmoja ameisoma ile story, ameipenda, anaweza kashare na mwenzie sana, copy na kupaste tu, unaona. Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kizuri kwa yule aliyepewa kwamba amepata kitu cha bure, lakini ni hasara kwa yule aliyeandika hadithi kwa sababu hajafaidika na furaha yako. Wewe ukifurahi inabidi at least utoe chochote ambacho kidogo cha kumwezesha yule aendelee kutunga zaidi ili wewe uweze kupata furaha zaidi, kwa sababu tuna imani kwamba hadithi zinaleta entertainment katika jamii. Yeah. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana hapo tunataka kusolve kwamba tulitaka kusolve kwamba mtunzi akiandika hadithi yake basi watu waweze kuipata ile hadithi kwa urahisi, wawe na mazingira ambayo wanaweza wakaisoma ile hadithi na kuifurahia vizuri, unaona. Lakini pia vile vile sasa tumsaidie huyu mtunzi wa hadithi basi naye aweze kupata ile faida ya kutunga kwake, unaona. Ndio maana katika ile application ukienda Play Store ukaandika Stori Zetu utai-download. Wewe kama ni mpenzi wa hadithi unaweza ukaona hadithi kibao ziko pale. Ya, na ni hadithi hatari, yani ukizisoma, ukianza kusoma episode ya kwanza unaweza ukashangaa unaenda mpaka episode ya 50 hujachoka. Watunzi ni mahiri kweli kweli. Kwa kama wewe ni mpenzi unaweza ukaingia katika storizetu.com na unaweza ukalipia kwa kipande au ukalipia kama kitabu kizima. Lakini faida kubwa kwa mtunzi ni kwamba au mtu hawezi kuscreenshot au kucopy ile hadithi akaishare. Hapana, akishare anakuwa ameshare link ya application ili yule mtu atakayepata naye download application and install, alipie ili aweze kuiona hiyo hadithi. Unaona? Ya, kwa hiyo ni fursa nzuri sana. Wewe kama ni mtunzi unaweza kuwasiliana na mimi, unaona, unaweza ukani contact au unaweza ukaenda moja kwa moja storizetu.com alafu ukajisajili na ukaweka hadithi zako, ukashare na fans wako, nao pia wakaweza kudownload na kuinstall. Na payment zote ni automatic. Yeah.